Umeona kwa mfano hii tuta.
Mm.
Hili tuta hapa lina drip system, sio?
Mhm.
Ambapo tunaweka maji kwenye dumu.
Mhm.
Ukishaweka hapo yanapokelewa, si ndio?
Mhm.
Ndio hayo maji yanaenda, ndio hili tuta limekuwa na mboga zimekuwa hivi. Cha msingi umeona tuta tulivyoliinua.
Mhm.
Ndio maana mtu mwingine ananiambia kwa nini sasa mpaka tutengeneze tuta? Faida ya kutengeneza tuta, tutaweza kulima msimu wote. Alafu tuta ukitengeneza mara moja ndio imeisha hiyo.
Mm.
Inadumu milele.
Mm.
Kazi yako itakuwa ni kurenew, kwa sababu unapokuwa unavuna kitu kwenye tuta lako, ujue kwamba unakuwa umetoka na virutubisho, sio?
Mm. Eh, Mm.
Kwa lazima ufanyeje? Uweke mbolea kwa ajili ya kurenew liwe jipya.
Mhm.
Mimi nafurahi watu kama nyinyi ambao mnakuja kujifunza kama hapa, unapata kitu kama hichi hapa moja kwa moja kabisa.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo sasa kwa mfano kama haka ka ni lita 40 na sijui
No, hiyo dumu la lita 20.
20.
No, ndo imesababisha bustani imekuwa hivi. Naam.
Na hii hapa inatumika kwa muda gani? Hii ukilijaza.
Yani swali zuri. Kwanza umeona mpira wa umwagiliaji una vitundu ambavyo vinatoa maji.
Mm. Mhm.
Vile vitundu kwa kama kwa kuna mita 5, kina mita 10, sehemu ambapo kuna mita 5 vitundu vitakuwa vichache. Sehemu ambapo kuna mita 10 vitundu vitakuwa vingi, sio? Kwa kama kuna mita 20 vitundu vinakuwa vingi zaidi. Tunasema discharge rate ya kitundu kimoja kama maji yana pressure nzuri ni lita mpaka lita 2, sio? Kwa kama ni lita 2, kwa tunapiga hesabu kwenye dumu kuna lita 20.
Mm.
Kwa hili kwenye mita yangu 10. Umeelewa?
Kwa mbili mbili, kwa lita mbili mbili.
Kwa lita mbili mbili kwa lisaa, umeelewa? Lakini sasa unaangalia na aina ya udongo nilionao. Labda mimi udongo wangu nitahitaji labda nimwagilie madumu mawili tu ambao ni lita 40 kwa siku moja. Labda mimi udongo wangu nitahitaji nirudie hata mchana kwa sababu ya kichanga. Lakini mara nyingi kwa tuta kama ile hapa la mita 10, ukiweka maji ni ndani ya dakika 15 mpaka 30 within itakuwa ishaisha. Itafanana na pressure. Pressure ikiwa kali maji yataondoka mengi zaidi kushinda sehemu ambayo hamna pressure kali. Maana tunasema haya maji hamna kitu ambacho kina force, yataflow kwa gravity, yataenda yenyewe tu kwa sababu yatatoka kutoka juu, yatashuka chini, yataenda taratibu na sehemu husika ambapo kuna mmea ndo maji yataenda. Unaweza kaona kama hapa. Umeona faida ya drip? Hii mboga imechumwa.
Mm.
Umeona hapa pana unyevu unyevu, si ndio? Unyevu umesakana na drip. Kuna hili tundu ndio ambalo linatoa maji.
Mhm.
Yes boss. Kwa sio mazinga ombwe. Ni kitu ambacho kipo real. Unajua kwa mtu mwingine ambaye anaona mtandaoni, anajua kama maigizo. Lakini mtu ukifika kama hivi, unasema aisee, kumbe jamaa watani wako serious.
Sawa. Sasa na huu mfumo wa maji unawekaje?
Ndio. Huu mfumo wa maji.
Mm.
Au mfumo wa maji kwa mfano hapa, ngoja nikuoneshe kuanzia hivi labda utaelewa, njoo huku. Yeah.